Unajikuna sana huko chini.
Nakwambia daktari, ile kujikuna najikuna.
Eh.
Mpaka hadharani, mpaka mbele ya watu bana, najikuna vibaya sana bana.
So kumaanisha saizi wewe na Pastor wewe mko kitu kimoja, hiyo gitaa mnaipiga sana. Unapiga sana gitaa hapo chini eh?
Ah, sasa usifike huko lakini wewe jua tu mimi najikuna, ile kujikuna yangu.
Eh.
Eh, najikuna vibaya sana bana.
So nimeconduct a few tests hapa hivi kwako na nimekuja kurealize ile shida yenye uko nayo. Uko na shida ya ujinga.
Wewe daktari wewe. Hapa si matusi umeleta, ni kunitibu na nitibu, acha kunitusi.
Sio mambo na matusi mzee. Sio mambo na matusi because according to my test nimepata hapa hivi uko na ugonjwa zingine za ujinga sana. Uko na gonorrhea, uko na syphilis, uko na kisonono. Eh?
Wewe hebu nikuulize kwanza, bora kwanza hiyo maneno yako. Uko sure hizo test ni zangu?
My friend, mimi nimeenda medical school for 6 years. Siwezi kupatia fake results.
Uko sure huja mix up hizo results?
I can't mix results. Hizi ni results zako. Eh? Kwanza hebu nikuulize mzee, unaishi kwa nyumba ya pesa ngapi?
Mimi kwangu bana nakaa nyumba ya 20,000.
20,000 per month.
20,000 per month.
Uko na gari?
Wewe hebu nikuulize. Hii kung'ara yote na suti. Naweza kuwa nimetembea miguu. Mimi niko na 2019 brand new Subaru.
Uko na Subaru?
Eh, 2019 model.
Nyinyi ndio team Subaru.
Subaru Forester.
Mnasumbua watu hapa town vibaya sana, si ndio?
Kusumbua lazima.
Sasa hebu nikuulize mzee, unaishi nyumba ya 20,000 per month?
Eh.
Uko na Subaru?
Si ndio?
Unakula nyama choma na bia kila siku hapa na warembo.
Sherehe lazima.
Unapiga sherehe, si ndio?
Vibaya sana.
Lakini hawezi afford protection ya 50 shillings. Eh? Protection ya 50 shillings hawezi afford. Hauoni kama ni ujinga?
Eh, tafadhali usinikosee heshima, umesikia?
Sio mambo na kukosea heshima.
Heshima.
Sio mambo na kukosea heshima, nakwambia ukweli mzee. Eh? Uko na gonorrhea, uko na syphilis, uko na kisonono at your age. Hauna aibu?
Wewe ni kama unachanga. Hizo ni kama hizo ni results zangu.
Results ni zako.
Alafu plus uache kushout huku nyuma imeacha nini?
Wacha ni shout, lazima watu wasikie.
Patients wengine wanaona watasikia na
Wacha wasikie ndio usiende pale nje kupatia watoto wenyewe hizo magonjwa za ujinga ujinga. Eh? At your age uko na kisonono. Protection ni 50 shillings peke yake. Eh? Unapiga sherehe hapa town, unapiga sherehe hapa town. Alafu unakuja ati daktari nitibu nitibu. Nitibu nonsense.
Na sababu nikuulize, kama ulikuwa unajua na magonjwa yote, mbona ulifanya hizo test?
Nilikuwa nafikiria maybe nitakutest nipate uko na magonjwa za maana. Unakuja hapa na vitu za ujinga. Kama ni mambo na gonorrhea, enda kwa waganga huko hivi. Eh? Ama mapasta wa kuombea.
Okay, basi waacha kunisomea. Unanitibu ama unitibu?
Siwezi tibu ujinga. Sikuenda medical school for 6 years nikuja nitibu ujinga kama hii. Get out of my office bwana.
So unitibu?
Siwezi chukua my precious drugs nikupatie. Niharibu madawa kwa mtu kama wewe.
Wewe daktari, venye naona wewe ni kama hukusoma.
Hakuna mambo na kusoma.
Juu kama ungekuwa unajua ni ugonjwa gani kwa usingenitibu.
Hiyo ugonjwa wako ni ujinga, enda kwa waganga huko wakutibu. Toka kwa ofisi yangu.
So unitibu?
Siwezi kutibu, peleka ujinga huko nje.
Kaa na hospitali yako.
Toka.
Kwenda kabisa.
Unakuja Kwenda huko.
Daktari hata wewe umesoma hata kweli wewe?
At your age unashikwa na kisonono na venye wewe ni mzee. Unakuja hapa na masuti expensive expensive hapa hivi kumbavu. We, secretary. Next time usikubalishe mtu mjinga kama huo mzee aingie kwa ofisi yangu tena. Yes. Nonsense. Imagine.
No, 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 no.
Nipenda medical school for 6 good years, nikuja nitibu ujinga.